Wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona halter neckline, yani shingo ambayo inakuwa ni ya kaba shingo, lakini pia mabegani panakuwa pako wazi. Kwa hiyo vipimo vyetu vichukua kuanzia huu mstari ambapo tutakwenda kupima shingo yetu yenye upana wa inchi 3. Tutapima inchi 3 hapa, kisha nitashusha inchi 3 huku nyuma. Nitatengeneza duara yangu namna hii. Nitapima bega inchi 8 hapa, nitashusha kwapa inchi 8 hapa, na huku nitalinganisha hiyo inchi 8 iko hapa. Nitaunganisha hizi points na huu ndo mstari wa kwapa. Nitakwenda kupima kifua. Kifua ni 36, kwa hiyo ni 9. Tutaongeza na moja ya kushonia itakuwa hapa. Nitakwenda kupima urefu wa blouse yetu ambao utakuwa ni urefu wa inchi 20. 20 hapa. Tutanyosha mstari namna hii. Nitakwenda kupima sehemu ya tumbo. Tumbo ni 7.5, siweki dati. Nitaongeza na inchi moja ya kushonia itakuwa kwenye 8.5. Tutaunganisha kuja sehemu ya kifua namna hii. Tutarudi huku tutapima hips kwa sababu huku kwenye 20 inakuja mpaka sehemu ya hips kwenye 40 hapa. Kwa hiyo tutaunganisha kuja namna hii. Unaona? Baada ya hapa tutatengeneza kwapa yetu. Hiyo ndio kwapa yetu. Lakini sasa baada ya hapa tutakwenda kunyosha kutoka huku juu kuja hii sehemu ya kwapa, unaona? Tutanyosha kutoka hapa kuja hii sehemu namna hii. Unaona? Kwa hiyo hapo ndio sehemu ambayo tunayokwenda kukata. Basi tutakwenda kukata hapa ndio 20, nitakatia kama kwenye 21 ili iwepo na nchi ya kushonea. Baada ya hapo ukifungua kipande chetu kitakuwa namna hii, unaona? Na hapa ndo mstari unapoishia. Hapa ndo katikati ya mstari wetu. Hapa ni kati ya mstari, naona. Tutakwenda kuchana hapa. Tutachana na hapa. Tutachana hapa. Utachanisha mistari ambayo wewe uko unaona inakufaa. Baada ya hapa mimi nitakwenda kukata. Basi baada ya kukatakata hivi nitakwenda kukigundisha. Okay, hapa mnaweza kuona umbali nilioweka. Wewe mwenyewe unaweza ukazidisha unavyotaka. Kwa hiyo nitakwenda kukata. Okay, baada ya kukata huku kote, kwa hapa kidogo nitakwenda kulinganisha kwanza. Lengo kabisa nikikata tu moja kwa moja sehemu ya shingo inaweza ikapishana vibaya vibaya. Kwa hiyo nitakuwa nalinganisha halafu nakata kinachoishia hapa, nalinganisha hii sehemu. Kwa hiyo nitaendelea kulinganisha huku nakata sehemu ya shingo namna hii. Kwa hiyo hii ndio shingo, nitakwenda kukata sasa vizuri namna hii. Unaweza kuona shingo inavyoonekana hapa kidogo.
Pako hivi. Kwa hiyo baada ya hapa nitakwenda kukata kipande cha mbele namna hii, kupata vyote juu mpaka chini hadi pembeni kama hii gazeti. Usisahau hapa shingo uko na ngapi? Ngoja mimi nitakwenda kupima shingo yangu hapa nione niko nina ngapi. 3, 5, 6, 7, 9, nina 11, unaona? Kwa hiyo hapa mimi na nimeweka marinda madogo madogo tofauti na yale ambayo tulikuwa tumeyapanga. Kwa hiyo lazima huku juu patapishana kama mnavyoona palivyopishana, kwa sababu si marinda ambayo yalikuwa yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo wakati niko navuta huu uzi wangu, natakiwa nihakikishe nabaki na 11. Ngoja nipime hapa, na 14 bado ni kubwa. Tavuta tena hapa niko na 11. Nitaweka kama na 2 hivi kwa sababu nitakuja nipinde huku pembeni. Kwa hiyo hapa ni sawa, nitakwenda kufunga uzi wangu. Kisha nitazibalance hizi linda zangu zibalansikie kwenye huu upana huu hapa. Kwa hiyo hivi vilivyozidi zidi nitakwenda kuvikata, nitavikata namna hiyo. Naona shingo yetu itabaki kuwa hivi kama ambavyo mnaiona. Kama unaiona bado ni kubwa, unaweza ukaendelea kupunguza na kubalance linda zako namna hiyo. Sasa na kwa vipande vya nyuma nimetengeneza marinda nikabakiza inchi 5. Hichi hapa kipande cha nyuma, hiki ni cha kwanza. Kwa hiyo na cha pili pia nitakwenda kutengeneza, nitabakiza upana wa inchi 5. Baada ya hapa nitakwenda kupakazia huku kwenye haya marinda, alafu huku pembeni nitakwenda kupapinda vizuri kwa vipande vya nyuma, lakini hata mbele nitakwenda kukazia haya marinda kwa juu, alafu huku pembeni nitakwenda kupapinda. Huku pembeni nitapapinda vizuri na huku nitapapinda vizuri. Basi wapendwa, kama mnavyoona nimekazia uzi huku juu, nikapinda pembeni. Hichi ni kipande cha nyuma cha kwanza na hiki ni kipande cha nyuma cha pili. Kipande cha mbele ni hiki hapa. Vivyo hivyo pia nimepinda huku pembeni na nikakazia juu. Wapendwa, natakiwa ujue shingo ambayo unaishonea hii nguo ina upana wa ngapi. Kwa mfano shingo ambayo nakwenda kutumia mimi hapa nina upana wa 16 mpaka 17. Kwa hiyo huu ni upana ambao nimekunja mara mbili, kwa hiyo niko na 8.5. 8.5 ni sawasawa na 17. Unaona? Ni sawasawa na 17. Lakini upana hapa ikumbukwe nimeshakikunja mara mbili na nimekinyosha. Upana hapa uko inchi 3. Ikiwa kwa ndani nimeshanyosha namna hii. Nimenyosha hivi, iko hivi. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukagundisha na stifu ili kuweza kukazia zaidi, lakini kwa mimi sitakwenda kufanya hivyo. Nitachukua kipande cha mbele ambacho ni hiki hapa. Nitaangalia katikati ni wapi, nitakwenda kuweka alama. Katikati nitaweka alama. Hapa ni kati. Baada ya kuweka hivyo alama, nitakwenda kushona. Kumbuka kati ni hapa. Nimepanyosha panaonekana katikati. Kwa hiyo nitakwenda kushona hii sehemu, nitakaza mpaka mwisho. Naona? Nikishakaza mpaka mwisho, nitageuza tena hiki, nitakaza kwa hapa juu. Naweza kuona huku juu nilivyoshona. Baada ya hapo, hivi ni vipande vyangu vya nyuma viko namna hii, ama naweza nikakivipanga kwa nje, viko hivi. Na hiki ndio kipande changu cha mbele ambacho nimekwisha kukishona. Kwa hiyo nitakachokwenda kukifanya sasa hivi, nitakwenda kubandika hivi. Nitaanzia huku mwisho, nitaweka hivi, nitashona mpaka hapa, unaona? Alafu nitakuja nikazie kwa juu. Yaani hivi, hiki si ndo mbele.
Hiki hapa ndio sehemu ya kwapa hii. Kwa hiyo nitakwenda kuanzia huku mwisho, nitashona mpaka hapo, unaona? Alafu baada ya hapo nakuja nafunika hivi. Na huku pia hii ndio sehemu ya kwapa na hapa ni kwapa. Kwa hiyo nitaanzia huku mwisho, nitashona mpaka hapa, alafu nitafunika. Namna hii wapendwa, huku ndo ndani na huku ndo nje. Kwa hiyo nitakachokwenda kukifanya hapa, nitakwenda kuunga pembeni. Ikumbukwe huku ni nyuma. Huku nyuma nitakwenda kuweka zangu zipo, naona? Na huku pembeni nitakwenda kupaunga. Hiki ni kipande cha mbele. Kwa hiyo kumbuka tuliachia inchi moja ya kushonea. Utapita na hiyo inchi moja mpaka mwisho, na upande wa pili utapita na hiyo inchi moja mpaka mwisho. Okay wapendwa, kama mnavyoona nimemaliza kuunga huku pembeni. Unaweza kuiona blouse yetu ilivyo, imeshakamilika kabisa. Kwa hiyo nitakwenda kuinyosha kisha tuijaribishie.